Ili usiende kumiliki na kutawala. Hebu sema kuzibomoa kuta za kichawi zilizonizingira ili nisiende kumiliki na kutawala.
Kuzibomoa kuta za kichawi zilizonizingira ili nisiende kumiliki na kutawala.
Hii ni sehemu ya tano. Sema sehemu ya tano.
Sehemu ya tano.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Roho Mungu ananiambia bado kuna kuta ambazo watu wamewekewa zinatakiwa zibomolewe, zianguke. Ziko kuta katika ulimwengu wa roho ambazo kuta hizi shetani kupitia mawakala zake, wachawi, waganga wa kienyeji, wasoma nyota, wana kawaida ya kumjengea mtu ukuta wa uharibifu, ukuta wa matatizo. Na ninaposema ukuta, ukuta adui anayekujengea ukuta ni kizuizi. Hebu sema kizuizi.
Kizuizi.
Kuna mahala ambapo wewe unatakiwa uende, kuna sehemu ambapo unatakiwa uende, lakini adui ameshaona huyu akisafiri safari yake itakuwa ya namna fulani, huyu akienda kwenye huduma mahala fulani, huduma yake itakuwa ya namna fulani, huyu akifungua kanisa, kanisa yake itakuwa la namna fulani, huyu akianza biashara, biashara yake itakuwa ya namna fulani. Kwa hiyo anajua kwamba ukianza biashara, biashara yako haitakuwa tu biashara, bali itakuwa biashara ya kimataifa. Ndio maana sasa shetani anasema tumjengee ukuta utakaomzuia asianzishe biashara. Huyu akiolewa na mme huyu, ndoa yake itakuwa ya namna fulani. Kwa hiyo adui wanasema tumjengee ukuta ambao ukuta huu utamzuia kukaa kwenye hiyo ndoa, aishie kutoroka ndoa. Kwa hiyo shetani kujengea ukuta ili wewe ukwame, ushindwe kuendelea ama ushindwe kwenda mbali. Nami Mungu amenituma kwako niziambie zile kuta ulizojengewa na mashetani kwamba wakuachie uende unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kila ukuta uanguke kwa jina la Yesu.
Kila kuta anguke kwa jina la Yesu.
Sema amina. Kwa hiyo kwenye ukuta, anapokujengea ukuta anaweka walinzi.
Amen.
Sema walinzi.
Walinzi.
Kunakuwa na walinzi wa kusimamia ule ukuta. Wako mashetani wanaojenga ukuta katika ulimwengu wa roho wakishirikiana na wachawi na waganga wa kienyeji na wasoma nyota. Wale wanaitwa wasoma nyota wana macho ya utambuzi. Wakikuangalia hivi wakamwona Filipo, wanasema huyu Filipo tunamuona anapoelekea ni kukubwa mno. Sasa tunataka tumwekee ukuta. Sema amen.
Amen.
Ili ashindwe kwenda anapotakiwa kwenda. Nikimtazama wewe, huyu ni mwinjilisti wa kimataifa, huyu ni mhubiri wa kimataifa, tumwekee ukuta aishie kupuyanga tu hapa hapa Tanzania. Lakini mbinguni wanasema huyu Filipo ni mhubiri wa kimataifa.
Yes.
Ili uwe mataifa kuna ukuta umewekwa mipakani. Na shetani huwa na kawaida ya kukuta watu, Bwana asifiwe sana, ana kawaida ya kushikilia watu fulani fulani wa mataifa wasije kwako.
Amen. Amen.